Bana, mambo vipi mtazamaji wa Nigaz TV, karibu sana katika Sport Time. Kwa majina ni Tonori Jamali Beki Kiraka, ni kusihi tu endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Nigaz TV. Sisi ni familia. Bana, safari ya kombe la dunia ikiendelea kule Qatar, Doha na maeneo mengi zaidi kule Qatar, baada ya kuweza kushuhudia misiba mbalimbali ya kimpira ikiendelea, Brazil kutolewa dhidi ya Croatia, wakati Uholanzi ama Netherland akitolewa dhidi ya Argentina. Tuanze kuitazama mechi kati ya Brazil dhidi ya Croatia, mchezo ambao wengi walimpa karata kubwa sana Brazil kwa kuwa ana kikosi kizuri, lakini pia jinsi ambavyo wachezaji wake walivyo. Brazil ilichukua karata moja kwa moja kwamba itakwenda kuchukua michuano hii ya kombe la dunia kule Qatar, lakini safari yao unaweza kusema ilikuwa ni fupi sana kwa sababu Croatia pia walikuwa vizuri kwelikweli. Goli la kwanza lilifungwa dhidi ya Pesic katika upande wa Croatia, lakini pale goli la kwanza pia katika upande wa Brazil lilifungwa na Neymar Jr ambao magoli yalikuwa ni sare sare, kwa maana kulikuwa na suluhu katikati yao, lakini kama kawaida, kama tunavyojua kwamba mpira unaongezwa dakika 30 za extra time, na hapo kutinga tena mambo yalikuwa ni magumu kwa 1-1, lakini ikafika hatua ya mikwaju ya penalty sasa, na Waswahili wanakuambia penalty hakuwa hazina ufundi, na hapo ndiko kiliofanya Brazil waweze kupoteza dhidi ya Croatia. Mambo yalivyokuwa, mambo ni mazito kweli kweli. Katika mikwaju ya penalty Brazil, kuna mchezaji ambaye anaitwa Rodrigo ambaye huyu ndio alikosa mkwaju wa penalty, lakini pia katika upande wa Brazil pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Marquinhos ambaye ndio alienda kuwaliza vibaya sana wana Brazil baada ya kuweza kukosa mkwaju wa penalty na mambo ambao yalivyokuwa huko, lakini wana Brazil sasa hivi bado wanaendelea kutoa machozi mengi kwa sababu dhamira yao ni kufikia malengo ya kuchukua kombe la dunia Qatar 2022. Hizo ni nadhiri mbalimbali ambazo ziliwekwa na wana Brazil, na tukumbuke rekodi kwamba Brazil alitolewa katika kombe la dunia na Ujerumani ambaye aliadhibiwa kwa magoli 7 na Neymar Jr kipindi hicho ambaye amepata ile majeraha yake ya kiuno, na hili ndililowafanya liliwaliza sana wana Brazil, na leo wanakwenda kulia tena baada ya kutolewa nje dhidi ya Croatia ambako mambo yalijiri huko. Sasa ni muda wa kukaa Brazil kujipanga tena ili kushiriki katika michuano ya kombe la dunia ambayo inakuja. Nani atakwenda kuchukua kombe la dunia, lakini pia nani anapenda kwenda kuweka rekodi katika msimu huu wa kombe la dunia kule nchini Qatar 2022. Wenyewe Qatar wamekishaanza kuaga michuano mapema sana, wakati wa wawakilishi wa Afrika Morocco ndio wanakwenda kusimama ngangari sasa dhidi ya Ureno Portugal, mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na wana Afrika, lakini pia inasubiriwa sana na wana Morocco. Kitu gani ambacho kitakwenda kujiri, mimi na wewe sijui. Endelea kufuatilia Nigaz TV na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka kwetu. Sisi ni familia. Mimi naitwa Anwar Jamali Beki Kiraka. Endelea kusubscribe channel yetu, ni kusihi tu na ubonyeze alama ya kengele. Lakini kwa Instagram napatikana kupitia Jamal_Anwar, ni follow ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na tuzungumze mengi zaidi ya kimichezo. Asante